Yaani
Na wewe ulikuwa unafukuzia pale, kwa kijana Makonde, na wewe utulie pale.
Niache bwana, nitampiga huyu ujue.
Black. Kwa hiyo wewe hujawahi kutamani kuingia kwenye mahusiano na Harmonize?
Hata siku moja, na siwezi kutamani.
Kwa hiyo waliosambaza ile posti ni waongo. Ah, Black.
Ningekuwa na nguvu ningekuwa nishakupiga ngumi.
Ah, Harmonize na shida gani?
Pumbavu. Pumbavu.
PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Yes, e bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town. Ni wasaa mwingine ambao tumemtafuta mrembo mjini. E bwana Black, mambo vipi?
Dide.
Dide. Kama kawaida.
Bado sijajua.
Maisha yanasemaje?
Bado hajafika ila alipiga simu.
We. Vipi lakini mishe?
Safi mambo.
Unazidi kunawiri mtoto.
Kawaida.
Eh?
Mafuta ya nazi.
Mafuta ya nazi. Sasa mzee baba nakulea vizuri sasa hizi.
Mzee baba ni nani?
Aha.
Mzee baba huyo, mzee baba ni nani?
Babu wako.
Ubavu si mpaka ukathibitishe kanisani ndio unakuwa ubavu.
Wewe sasa hivi uko single au sio?
Huwezi jua kama niko single au niko kwenye mahusiano kwa sababu vyote vinatokea kwa binadamu. Naweza nikawa niko single na naweza nikawa vile vile niko kwenye mahusiano. Siwezi kuweka wazi.
Niambie, lakini ulishawahi kuenjoy kwenye mahusiano?
Kwa nini si, yani kwa nini niwe na mahusiano afu nisienjoy?
Ah, Black huyo. Hujawahi kujuta kwenye mahusiano?
Sijawahi kujuta.
Ah, we.
Sijawahi kujuta.
Kwa ulivyoingia kwenye mahusiano wewe ni kuenjoy moja kwa moja.
Sijawahi kujuta. Kwa sababu kujuta, majuto yanakuja na ukishindwa kuweza kucontrol hisia zako za maumivu ndio yanapokuja majuto, kwamba najuta kwa nini ilikuwa hivi, najuta. Lakini ukiweza kucontrol hisia zako za maumivu, huwezi kujuta. Unajuta kwa sababu gani sasa? Unachukulia tu ni changamoto za kawaida. Kwa sababu binadamu kufanya jambo lolote kwa wakati wowote ni kitu cha kawaida. Kwa sababu binadamu ana utashi. Kwa hiyo anafanya lolote muda wowote. Kwa hiyo umeingia kwenye mahusiano unajua mtadumu milele hadi kufa. Hii bro vipi?
Eh?
We.
Lakini kule ulikoingia mwanzoni uliingia mzima mzima kabisa, alafu baadaye ukaja kujuta. Mimi nafahamu.
Wapi?
Ulilia kabisa, ni da, hivi ilikuwaje?
Kuingia sehemu afu nikaingia mazima. Zamani, yani wakati hapana.
Tumbukia moja kwa moja.
Sijai kudumbukia mguu pande mguu sawa.
Bana tetesi bwana mtandaoni Black Pass umemind kweli kweli dada yako kuolewa ama kuvishwa pete na kijana wa Kimakonde. Black Pass anasema bwana, nimeumia sana kitendo hiki bwana, sijapendezwa nacho. Hapana. Black Pass, tuambie.
Huo ni uchawi. Yaani huo ni uchawi kabisa. Yaani mimi nisipofurahia mtu mwingine kuvalishwa pete na mtu wake anayempenda, huo ni uchawi. Ni kuto kupenda maendeleo ya mtu, kuto kupenda mtu asipige hatua, kuto kupenda mtu asifurahi katika mahusiano. Mimi ni nani mpaka niumie? Yaani kwani we, mimi siwezi kuumia kwa ajili ya mahusiano ya mtu hata siku moja.
Black Pass?
Alafu kwa nini niumie?
We.
Na ugomvi naye, na chuki naye. Yaani sina ugomvi naye, sina tatizo naye. Kwa nini yani niumie? Yaani kwa nini niumie?
Kawivu kamekugusa.
Kwa nini yani wivu uniguse?
Ah?
Yaani
Na wewe ulikuwa unafukuzia pale, kwa kijana Makonde, na wewe utulie pale.
samahani sana bro, mimi ni mtu ambaye najiheshimu sana sana.
Kwani kwenda kuingia kwenye mahusiano na
Oh, yani sana sana. Yani najiheshimu sana. Mahusiano yangu hakuna mtu ambaye amewahi kujua mimi na date na nani.
we.
Hata siku moja, kwa sababu najiheshimu na naheshimu mahusiano yangu, na mahusiano yangu sio vitu public. Kwa hiyo mimi sijui eti sijui nimetamani sijui kudate na nani. Yaani umenikosea. Umenikosea sana. Yaani umenikosea, usicheke, umenikosea.
Ah? We.
Umenikosea.
Sasa bwana Black Pass kaumia bwana, kaumia pale, nafasi yake imechukuliwa.
Yaani nafasi ipi? Yaani umia kwa sababu ipi? Kwa sababu ya nini?
Mimi nimekutafuta nikasema ngoja nimtafute. Yaani hivyo kuona hapa, simama hivyo kuona hapa nikakutafuta. Sema namba yako mimi nilikuwa sina, nikasema hivi nikutafute kweli Black Pass hawezi kuzungumza. Kwa nini ameumia Kajala kuvishwa pete na Harmonize?
Sijaumia, sijawahi kuumia, sijawahi kufikiria, sijawahi hata yani kwa nini niumie? Yaani kwa nini nimuonee wivu mtu mwingine ambaye hey, jamani, aise huo uchawi sasa. Huo uchawi sio mpaka mtu achukue ungo awange sijui usiku.
Mimi nilijiuliza nikasema inakuwaje tena Black Pass anaumia Kajala kuvishwa pete na Harmonize? Au labda Black Pass alikuwa anatamani kuingia kwenye mahusiano na Harmonize?
Hapana.
Sijawahi kutamani kudate na wasanii hata siku moja, sijawahi.
Lakini sema kwamba unapodate na mwanamuziki ama msanii yoyote kidogo na wewe unajiweka kwenye wazifa.
Wazifa wa nini? Wazifa unajiweka wewe mwenyewe kwa sababu heshima yako unayo wewe mwenyewe, sio anayo mtu mwingine. Na wadhifa wako unao wewe mwenyewe, sio kwamba anao mtu mwingine. Kwa hiyo wewe unachokifanya ndio kitakuweka mahali fulani, sio kwamba ukidate na mtu fulani, sijui ukidate na mtu fulani, sijui, lakini kila mtu na mawazo yake.
Kwa hiyo waliozungumza kwamba umekasirika Kajala kuvishwa pete na Harmonize ni wamekuzushia tu.
Wao ndo wachawi wa kwanza, itakuwa wao ndo wamekasirika dada watu kuvishwa pete na mpenzi wake, so mimi. Wao ndo wachawi wa kwanza, so mimi.
Mimi nilivyoona ile post unajua nilishtuka. Nikasema nakuaje hii Black Passa na mind penzi la watu.
Kwanza sijaiona hiyo posti na sijui hata nani kaiona. Kaiweka, sijui chochote. Umeni surprise, yani sijui chochote. Alafu mimi sio mtu wa hivyo. Mimi kwanza sio mtu wa mitandao unajua eh? Ukinichunguza sio hata pitia Instagram page yangu. Mara ya mwisho kuposti afu angalia na posti ya nyuma. Mimi si yani siko yani sijui nisemaje hivyo, umenielewa?
Kwa hiyo wewe hujawahi kutamani kuingia kwenye mahusiano na Harmonize.
Hata siku moja na siwezi kutamani.
Kwa hiyo waliosambaza ile posti ni waongo.
Waongo na sijui ametoa wapi. Nani kwanza kaposti?
Mimi nimeona, umeona mwenyewe nilivyokuona pale, si nimekufuata?
Mimi sijui nani kaposti. Yaani nani kaposti na kwa nini waposti vitu kama hivyo?
Niliona inasambaa kwenye baadhi ya magrupu ya WhatsApp.
Pumbavu. Sijawahi.
Wewe hujawahi kutamani kuingia kwenye mahusiano na Harmonize?
Sijawahi na siwezi kuwahi. Sijawahi na siwezi kuwahi.
Kwani Harmonize ana shida gani?
So ana shida au ni nini? Yaani kuna mtu wewe umewahi kutamani kuingia kwenye mahusiano na mimi?
Hapana.
Sasa nikikuuliza una shida una matatizo utasema hapana, ni hujawahi tu kutamani. Yaani hujawahi kutamani kuwa na mahusiano na mtu hainaga reason.
Wewe hujawahi hata kushtuka moyo kushtuka kwamba da Harmonize ningetulia pale.
Wewe umewahi kushtuka kuhusu mimi labda? Ninatokea tu, yani ni vitu ambavyo siwezi, mimi siwezi. Mimi kama mimi siwezi.
Date na Makonde. Ah, Black.
Ningekuwa na nguvu ningekuwa nishakupiga ngumi.
Ah. We wanazengo wamekuzushia Black, wamekuonea eh?
Watajua wenyewe ndo watakuwa wachawi wa kwanza.
Ah, lakini watu wengi wameongea pale kwamba
Wao ndo watakuwa wanamuonea wivu dada wa watu. Wao ndo watakuwa wanaona wivu.
we pale kuna watu wanaumia Kajala kuvishwa pete na Harmonize.
Itakuwa wanaumia, unafikiri watu wanafurahia? Itakuwa wanaumia.
We. Watu moyo unaumia huko.
Wanaumia huko wanateseka.
Ah. Na wewe pete lini?
Mimi hayo hayakuhusu, hayo ya kwangu.
Uone Black Pass na yeye amepiga magoti ama umenyoosha mkono wako wa kushoto pete inavishwa pale.
Vitu huja kwa wakati ambao ni sahihi. Kwa hiyo wakati ukifika, hamna shida, itaonekana. Kama imeandikwa sitatimia bana.
Wengi walisema kwamba Kajala amekosea kuvishwa pete na Harmonize. Tuambie Black Pass ulivyoona pale ni kwamba Kajala amekosea kuvishwa pete na Harmonize kama inavyosemekana na watu wengine mitandaoni.
Mimi hiyo hainihusu kwa kweli. Mimi mwenyewe ya kwangu yananishinda.
Ni dada yako yule. Ni dada yako yule. Unaweza ukatoa comment yako.
Yaani ngoja nikwambie. Hayanihusu. Sawa, siwezi kuongea chochote. Mimi mwenyewe mahusiano yangu yananipeleka mbio. Kuanza kuchunguza tena mahusiano ya mtu mwingine wakati natakiwa kuyaweka sawa ya kwangu. Bro, hiyo ni kazi ngumu. Kwa hiyo siwezi kucomment chochote kuhusu Kajala na Amo. Siwezi kucomment chochote kile. Ni mahusiano yao. Waacheni. Kwani hamwezi, yani waacheni jamani, hebu waacheni.
Lakini yule ni dada yako na mnafanya kazi pamoja. Wewe ni muigizaji na wewe ni muigizaji.
Waacheni na mahusiano yao. Mbona mnawananii sana? Waacheni. Hebu waacheni jamani, waacheni. Waacheni watu wale bata lao la mahusiano, hebu waacheni.
Kwa hiyo pale kuna bata la mahusiano.
Hey, wao ni wana enjoy. Au wewe upo katika lile kundi la wale watu wanaona wivu?
Black huyo anamtetea dada yake.
Mimi sina cha kusema.
Hivi kule kwenye beki tatu umecheza kama nani?
House girl.
House girl. House girl mwenye timbwili ama nini?
Hapana, mpole tu.
House girl mpole. Kwa nini umewekwa sini ama kwenye kipande cha house girl? Kwa nini usingekuwa kama mama mwenye nyumba kwa vimba pale, unaoendesha wapangaji?
Kwa sababu series yenyewe inaitwa Big Tatu. Kwa hiyo main character ni mabig tatu. Yeah.
Inasemekana kwamba waigizaji mabinti wazuri kama nyinyi, mabinti wadogo kama nyinyi mnatumikishwa sana. Unacheza sini nyingi halafu kipato ni kidogo sana. Black Pass, tuambie hii ina ukweli ndani yake?
Mi sio binti mdogo kwanza, mi mkubwa bro. Nikikwambia miaka yangu hapa unaweza ukasema shikamoo dada. Mi sio binti mdogo.
Shikamoo dada.
Marahaba. Mi ni mkubwa. Alafu pia swala la sijui mtu kulipwa pesa ndogo ni makubaliano. Ulichokubaliana na producer ndicho atakachokupa. Si umekubaliana naye wewe mwenyewe? Ndicho atakachokulipa. Kwa hiyo hayo mengine huko mimi sijui.
Labda mnalipwa kwa sini ama
Inategemea na makubaliano yenu.
Makubaliano yule anayekuja mwenye movie ama
Producer na msanii ndio watu ambao wanakaa mezani wanakubaliana wao kama wao.
Wewe hamtumikishwi kama inavyosemekana.
Sijui kwa wengine, mimi kwangu haijawahi kutokea. Kwanza unanitumikisha mimi, unanitumikishaje?
Hivi kwa sini moja huwa kama shilingi ngapi?
Inategemea na mlivyokubaliana.
Wewe mimi nakuangaliaga muda mwingi unakwepa zile sini za vitandani Black Pass. Shida ni za vitandani.
Sikwepi ila hazijanihitaji bado.
Wewe. Semekana wewe ni mwepesi sana wa nani, yani kuamsha popo, kuamsha mawimbi pale ambapo nacheza zile sini za vitandani.
Bro, kwa hili.
Sikiliza basi tumalize basi. Tumalize basi. Black Pass tumalize basi.
Hapana, maswali yako hapana. Niache. Bwana Nitampiga huyu ujue.
Black. Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana. Wasisahau kusubscribe. Wanawapenda sana, wasisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu, andike Binti Kiziwi.
Binti Kiziwi. Bwana, shukrani sana.
Bwana PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?